Qala innaka lan tastatia ma'iya sabra, huwezi kuwa na mimi kwa sababu wewe huna subra. Na wakaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, na utasubiri vipi kwa jambo ambalo huna habari nalo? Utafanya subra vipi wewe hujui nini kinakuja? Akamwambia vipi? Qala nini? Qala insha Allah sabiran wala a'si laka amra, nitakuwa na subra wala sitokuasi kwa amri yako yote. Akampa sharti. Lakini vipi? Kwa hiyo kama hivyo usiniulize kitu chochote mpaka tukimaliza nitakwambia. Sawa sawa. Musa huyo akafatana naye, wakaenda wakaanza, akakutana nini? Faqad nini? Akakutana na kijana, faqatalahu, akamuua. Nabii Musa akaruka akamwambia, qala aqtalta nafsan zakiyatan lighairi nafsi laqad jita shay'an nukra, wewe unamuua huyu kijana hajafanya kitu, mbona umefanya? Akaambia, nilikwambia vipi? Qala innaka lan tastati, huna subra weye. Akaambia basi msahau, samahani. Wakaenda tena wakutana nini? Safina fagharaqaha. Qala, akaitoboa akataka kuizamisha. Anamwambia qala aghraqtaha laqad, yani basi wewe unataka kuizamisha hii, mbona unafanya jambo baya? Akamwambia ukiniuliza tena jambo jingine basi mimi ndo nitakuwa siwezi tena, maana yake utakuwa nini? Wakaenda huko mbele wakakutana na watu wale, wakakataa kuwakirimu. Wakakataa kuwakirimu, alafu lakini wakakuta pembeni yao jidaran yuridu an yanqadha faqama, wakakuta ukuta hivi unataka kuanguka, wakausimamisha. Nabii Musa akamwambia qala law takhadta alayhi ajra, bora hata tungetafuta ujira wa hiyo kazi tulioifanya. Hawa watu hata hawana hisani, alafu tunawafanyia wema hivi. Akamwambia silikwambia ukiniuliza tena mie itakuwa basi. Kwa hiyo akamwambia ngoja sasa nikupe tafsiri ya hivi vitu ambavyo umeshindwa kuvifanyia subra. Akamwambia sasa, wa amma alghulamu, yule kijana yule mtoto yule, fakana abawahu mu'minaini, wazee wake ni waaminifu, yani waumini wawili. Fakhashina yuriqahuma tughyana wa kufra, lakini Mwenyezi Mungu anaogopa vipi? Atawapelekea wale wazee wake kukufuru kwa yale mapenzi yao wanavyompenda yule mtoto. Fa arada rabbuka, yani kwa hiyo Mwenyezi Mungu akataka kumbadilisha mtoto mwingine aqrab ambaye atakuwa na mapenzi na atakuwa na huruma nao. Kwa hiyo yule nimemuua, lakini Mwenyezi Mungu atawapa mtoto bora zaidi kuliko yule ambaye amemuua. Na Musa akamwambia da, nilikuwa sijui. Akamwambia na yule wa amma safinatu fakana limasakini ya'malu, yani kwa hiyo ile boti ile ilikuwa ya watu maskini, na kule mbele fakana waraahu malikan ya'khudhu kulla safinatin ghasba, mbele kuna mfalme ambaye anachukua kila boti iliyokuwa nzuri anazichukua yeye. Kwa hiyo tulivyoitoboa, walivyopita wale maskini wamenusurika, kwa sababu boti yao ina nini? Ina athari, inavuja. Kwa hiyo wameendelea kujipatia riziki. Na akamwambia wa amma na ule ukuta sasa, ule ukuta kwamba fakana nini, kanzul lahuma, ni wa watoto mayatima wawili, na chini ya ule ukuta kuna hazina, kanzun, yani kama urithi, mali yao. Wakana abuhuma saliha, na baba yao alipokufa alikuwa ni mtu mwema. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, Mwenyezi Mungu ametaka wale wakuwe mpaka wawe watu wazima wapate nini? Wapate baligh. Wayastakhrija kanzahuma, ili wapate kuipata ile mali yao. Wama fa'altu hadha min amri dhalika, yani lakini haya sijafanya kwa amri yangu hivi. Kwa hiyo umewaona wale walionambia waliotushinda sisi kutukirimu, basi ile mali bila shaka wangeichukua. Kwa hiyo hiyo ndiyo tafsiri ya hivi vitu ambavyo wewe umeshindwa kuvifanyia subra. Sasa umeona hiyo ndiyo ibra. Mwenyezi Mungu hakufanyii jambo lolote wewe ukalipasivu ukaliona ni baya kwako, isipokuwa lina kheri, lina baraka, lina neema kubwa sana kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo bila shaka hata Sayyidina Musa ambaye anazungumza na Mungu fi turi Sainaa, basi ameshindwa subra. Ikiwa jambo hulijui itakuwa mena wewe mbuzi kavimba. Bila shaka subra ni ngumu, lakini ukiambiwa ina malipo, lakini lazima ufanye subra. Kwa hiyo wewe jiulize, Nabii Musa kauliza hivi, je, yule mzazi aliompoteza mwanawe anakuja unamkuta mwanao kafa, ndo pale unaposikitika, lakini baadaye ndo Mwenyezi Mungu anamletea mwingine ambaye wa aqraba rahmanu rahma zaidi. Wale maskini walivyotobolewa boti, bila shaka na wao wamesikitika, lakini walipopita salama, mfalme alivyoikataa boti akasema alhamdulillah, fadhali Boti yetu inavuja, tutaziba, lakini tutaendelea kuliko tungepokonywa kama wale wenzetu. Na wale watoto baadaye anasema da, yule mtu hatumjui, mpita njia tu katujengea, kumbe baba yetu katuachia hapa mali. Kwa hiyo ibra ni kwamba unaweza katika jambo lolote zito limekuponyoka, umeona hapo umepungukiwa sijui na mtoto au umekosa kitu. Ibra ni kwamba Mwenyezi Mungu anajua wewe amekulinda na kitu gani kwa kipindi kile, lakini kuwa na imani thabiti dhati ya nafsi yako, huko mbeleni atakubadilishia, atakupa kheri na baraka zaidi ya zaidi ya zaidi ya kile alichokiondoa, kwa sharti uwe na nini? Ufanye subra. Kwa hiyo hiyo ndiyo subra inakuwa ngumu, lakini ukiifanyia. Kwa hiyo wewe kuona zito lolote, jua Mwenyezi Mungu hakukomoi. Maradhi Mwenyezi Mungu hakukomoi. Umepungukiwa na mali, Mwenyezi Mungu hajakukomoa, atakurejeshea adhaafa mudhaafa ikiwa utafanya subra, kwa sababu bila shaka inna Allaha ma'a sabirin,